Zake. Hakukuwa tena maneno mengine. Nimeongea, niliposti cha kuposti na wakaelewa ujumbe uliowafikia wote wawili.
Acha nikurudishe nyuma Juma. Wakati stori za Harmonize na Salamu zinasambaa, akaja ndugu yako Mwijaku akatilia neno pale. Oh, ile ni mbaya, inabidi warudi kwenye kaburi la Shamsa waombe msamaha kwa sababu dini. Najua ulikutana nayo hapa. Wewe ulivyokutana nayo, majibu yako kichwani ilikuwa ni yapi?
Mimi Mwijaku namuita hamnazo mdozodozo, mtu mzima lakini mtu mzima kireja. Bado akili yake haijakomaa vizuri. Umenielewa vizuri eh?
Unasema?
Akili yake haijakomaa. Bado huwezi kukurupuka kuongea hayo unayoongea. Sasa warudi kwenye kaburi la Shamsa. Kwani walienda walimtusi marehemu? Eh?
Sasa umefanya fujo kwenye msiba wake?
Hawajafanya fujo, hakuna fujo iliyotokea. Fujo iliyotokea ni Instagram, watu kuposti. Hakukuwa na ngumi, hawakudhiakiana pale msibani. Yeye anaongea na yeye mwenyewe alikuwepo. Hakuwepo msibani. Aulize warudi wao wadondokie kwenye kaburi la Shamsa, wadondokie kwenye kaburi la Shamsa, walimwagia pombe kaburini? Hawakumwagia. Sasa unakurupuka tu kusema wao warudi kwenye kaburi la Shamsa, sije. Kwa hiyo watu wanaongea tu mradi waongee, waonekane wameongea basi. Hakuna kibaya kilichofanyika. Salam kakataa mkono, ana sababu zake. Basi maisha mengine yameendelea, tumezika salama, tumerudi salama, kila mtu ana maisha zake. Sasa warudi waende kwenye kaburi la Shamsa kufanya nini? Wao mashehe, dua zimesomwa pale za nguvu kabisa, mashehe wamesoma dua kwenye kaburi la Shamsa kufanya, wakitoa chawi.
Kweli.
Sasa
Bana, kumbe Esma akaolewa bwana. Nasikia mtu wake ana mawe.
vibaya vibaya zaidi ya mbumba.
Ana hela. Nasikia anamzidi hadi Chibu.
We ana hela. We Chibu, habari nyingine wewe, sio hela za kugugo.
Alafu Juma sasa unaongea ushabiki. Mimi nimeambia mshikaji ana hela.
Asiongee ushabiki wewe. Chibu sio hela za kugugo babu. We. Chibu ana hela, sio hela za kugugo. Ala, aishi kwa nguvu ya yaani mpaka anywe soda ndio apate nguvu. Chibu ana hela babu.
Acha bwana. Mawe ni mengi.
Vibaya mno.
Sasa imekuwaje ameenda kuolewa mke wa nne?
Mapenzi, nikwambie kitu, mapenzi. Fata moyo unapotaka. So wanne alafu mke watatu. Yule ni watatu, watatu.
Kweli?
Watatu. Yani moyo unapotaka ndo ufate moyo wako unataka. Hata wakiwa sita, yule mwanaume ni Muislamu, Esma ni Muislamu.
Yaani
Haijalishi chochote, ili mradi tu wewe unamkidhi mahitaji mume wako. Basi maisha mengine yanaendelea, haugombani na mtu, hukwazani na wake wenzio. Sasa shida imetoka wapi? Mwanaume anawahudumia vizuri, alafu dini ya Kiislamu inaruhusu, mwanaume ana uwezo, anawakidhi mahitaji wanawake zake wote. Kwa nini usiolewe mke wa ngapi? Kuna mtu anataka kwenda kwenye shida? Nani anataka kwenda kwa asubuhi kula nini kuamkia na kiporo cha jana? Hakuna anayependa maisha hayo.
kwa hiyo sababu ya kuolewa mke wa tatu ni kwa sababu mshikaji ana hela.
Sio sababu. Alafu kidini sasa. Kidini kabisa mwanamke ndio anatakiwa uwe na hela. Mwanaume uende kwa mwanamke kama na furushi.
Sasa imekuwa vice versa kwa Esma. Esma kafuata mtonyo.
Sasa hivi sasa we Esma mwenyewe ana hela. Sasa ukisema Esma afuate mtonyo, mtonyo gani sasa? Esma mwenyewe anatoka familia njema.
Kumbe
Sasa useme tena mwanaume wale ni mapenzi. Ukisema labda useme amini yule bwana angeenda labda kwa Ibitoke pangu pakavu, ndio ungesema bwana yule Ibitoke afuata hela.
Mbona Ibitoke ana hela jamani?
Aitoe we mama.
Hivi Ibitoke mwenyewe mnamchukuliaje lakini?
We sufuria la mchina lile juani linatoboka Hamna shughuli pale.
Juma.
Ndio nakwambia.
Mimi nimeambia alikuwa na milioni 8 milioni 800 juzi.
Aitoe wapi? Hata mimi naweza nikamwambia hivi na account yangu ina run B, utakataa? Account yangu ina B.
Naweza nakufikiria.
Unanifikiria? Kwa nini unanifikiria? Si maneno tu nimekwambia.
Wewe sasa mimi nakujua kindakindaki ndugu yangu.
Umeiona? Unanijua kidakidaki, sasa ndio hivyo nakwambia.
Yaani wewe nakujua ukisema hivi nasema Juma hapa. Ni. Yaani wewe Juma Lokole Liza.
Ndio hivyo.
We.
Tunafurahisha kigenge. Kwa hiyo akikuletea pale nini bank statement zile pale, useme kweli mtu ana B. Yes. Kwa hiyo Esma kuolewa na yule ni mapenzi yake tu kutoka moyoni, kamridhi, kwa sababu Esma mwenyewe akaunti yake inacheza vizuri.
Ndio. Mwenyewe tu mapenzi yake.
Hivyo yeye ni mapenzi yake tu mwenyewe binafsi, kampenda kamridhia yule jamaa.
Ana noma. Bana. Nasikia ana mimba.
Kwa mimba bado. Mimba ningesema mimi sinajua sikage na
Mcheleweshaji.
hana mimba kwa sasa bado.
Na mshikaji ni mtu wa wapi? Maana wanasema kama sio mbongo hivi anakuja na akataa.
Ni Mtanzania. Ya mshikaji ni Mtanzania. Alafu uzuri sasa yule jamaa mimi nimecheza naye.
Acha.
Nimekuja kujua juzi. Yeye mwenyewe ndo mama yake ile siku ya pete ndo ananikumbusha mimi.
Sasa wewe imekuwaje hela una?
Majirani wameniroga sana Dani. Wameniroga sana majirani, wamenichezea sana. Ndio sasa hivi naanza kupambazuka pambazuka kidogo, na mimi nishajua waganga wawili watatu, mambo yanakaa sawa. Majirani ogopa nuksi.
Kulikuwa kuna stories za kwamba